Ujumbe andika nguvu ya nyayo za miguu. Msomaji, naomba msomee Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 24.
Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 24. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu.
Asante. Kila mahali zitapokanyaga nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Ili utapokanyaga pale pako, sharti ufanyeje? Ukanyage. Haleluya. Kwa nini tunasema ujumbe ni nguvu ya nyayo? Nyayo ni kitu gani? Yaani nyayo ni chini ya miguu ya mwanadamu. Kule unapokanyagia ndipo panaitwa nyayo za miguu. Huko ndio panaitwa nyayo. Mungu alijua kwamba kila mtu ana nyayo. Mungu alijua kwamba kila mtu unyayo anaujua. Ndio maana akasema kwamba kila mahali utapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Kumbe kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye miguu yetu. Hello. Sehemu nyingine akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka. Yaani sio mamlaka ya kuambia nyoka toka, eti nyoka kufa, ya kumkanyaga nyoka na nge, ya kukanyaga mamlaka za kichawi, mamlaka za giza, wanaoteka barabarani na maeneo mbalimbali, ndio wamepewa mamlaka ya kukanyaga na usizulike. Nani kanielewa? Wangapi wanajua kwamba kuna watu huwa wanachukua nyayo za wengine? Wote mnajua? Oh my God, kumbe mnafahamu. Kwa hiyo kama mtu anataka akachukua unyayo wako, anajua kabisa unyayo wako una mamlaka ya kumiliki na kutawala. Wale wanaochukua nyayo zenu wanajua kabisa wakichukua unyayo wana uwezo wa kuongea ule unyayo wakakuhamisha hata mkoa, wakakuhamisha hata mtaa. Mtu anaweza akachukua unyayo wako akakuondoa kwenye ndoa yako. Mtu anaweza akachukua unyayo wako akakupoteza na mpenzi wako. Ndio maana shangaa mtu anamchumbia mdada, alafu ghafla yule mkaka hajulikani kaenda wapi. Akishaolewa ndio shangaa wanatafutana. Hey, kumbe bado upo, ulishaoa na watoto watatu. Hii mambo gani hayo? Unyayo ulichukuliwa mkapotezana. Kila kiungo unachokiona Mungu aliwekeza vitu vyake kwa ajili ya mwanadamu anufaike navyo. Miguu imepewa mamlaka ya kumiliki. Ndio maana Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 24 anasemaje? Mahali zitapokanyaga nyayo za miguu yako, maana yake nimewapa. Mungu aliongea na Musa, hilo ni Agano la Kale, akawa anatoa maelekezo, nimeachilia baraka, nimeachilia mamlaka kwenye miguu yenu. Wewe unapopataka ukikanyaga tu ukasema mahali hapa ni pangu, Bwana anakupatia. Hebu nisomee Yoshua 1:3.
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3.
Inasemaje?
Kila mahali zitapokanyaga nyayo za miguu yenu.
Mungu aliongea na Ibrahimu kwenye Mwanzo 13:17, kuna haja kusoma. Akamwambia utembee umbali utakaotembea nitakupa. Akaja akaongea na Musa Kumbukumbu 11:24. Akaja akaongea na Yoshua 1:3. Kila utapokanyaga na miguu yako ni pako, ila watu hawataki ukanyage. Ndio maana wanachukua nyayo kwenye biashara yako. Yaani mtu kama kasha kuchota unyayo anaweza akafanya kitu cha aina yoyote. Maana naongea na huyo unyayo, huyu sitaki akae hapa Geita, nataka nikamtupe Kahama. Anaambia chukua udongo, ukimaliza nenda sawa, alafu geuka, tupa kwa nyuma, usiangalie kule ulikotupa. Unaona sasa, kuanzia sasa na kuhamisha Geita mwiko. Kila ukikaa unaanza kuondoka ondoka, hapa Geita hakuna hela, hapa pana mpaka dhahabu. Anasema hivi kwa una hela, kuna mkoa hela kama Geita.
Geita ina hela ya hatari. Ni wewe hujapewa uwezo wa kumiliki na kutawala, ni wewe hujapewa uwezo wa kuzichukua. Zimechukuliwa, miguu imefungwa. Ndio maana unajikuta kwamba kuna mtu akiwaza mafanikio, akiwaza kufanya biashara, kichwa kitamuuma au miguu itamuuma. Yaani miguu inaweza kawaka moto kwenye magoti, huku kuanzia hapa kuja huku chini. Akiachana na kufikiria maendeleo, ni mzima.